Wewe.
Msichungua.
Wewe. Wewe. Kuja hapa. Come here.
Mimi ama huyu.
Both of you, kujeni hapa.
Both of you, hakuna both.
Ah, oka na huku wewe. What are you doing here in this time of the hour?
Bada fanka school akara naf jibane mbara numanta.
Wewe. Ongea lugha ya taifa wewe. Wewe ni mtoto wa Mzee Abdi. Haya, wewe najua mambo yako, enda. Na wacha hii mambo ya kususpendiwa shule hapa kwa sababu ya kugoga goga mbuzi za watu.
Achana na mpira.
Wewe, shut up.
Manda na mpira yetu.
Mpira ni nini wewe? Let me ask you a question. Unafanya nini hapa na hii uniform? Halafu hii kikombe unabeba beba, kwani umewekelewa kegere? Ndio usipotee kaa ng'ombe.
Bana chief nagunya na uchi shule na bigo uchi mingi.
If you're supposed to be taking porridge in school, what are you doing with this kikombe right now here?
Kamu. Bada fankan school akara naf jibane kaba numanta anakan.
Eh, wewe, lugha ya taifa.
Afaan dhalootaatiin itti gamaayyee aqilum dhalootaatiin.
Wewe leke wewe. Ni nini wewe?
Bana chief, kusema kweli mimi shule nimemaliza yote.
Shule umemaliza? Then what are you doing with your uniform on?
Nimemaliza yote. Hii uniform bana chief, sababu nimemaliza nikasema gue nguo ya chumbani sasa kwa sababu sina nguo mingi ya chumbani. Nguo.
Ulimaliza shule lini? Where did you finish your, at what level do you reach?
Bana chief, nimemaliza mpaka class 8 yote nimemaliza standard 8.
You only reached standard 8.
Standard 8 yote nimemaliza.
After that hakuna shule umeingia.
Kwa nini niende?
Na unafanya nini jumbani na watu wana?
Waja nikumwambie bana chief. Hata niliuliza ile kosa fees na nisumbua. Fees ya shule hakuna. Alafu kitu kingine ya pili, rafiki yangu ilinimwambia hata ukienda secondary wanafunza ile kitu ambaye huwezi kutana naye, huwezi saidia.
What do you mean?
Anasema ati wanakuuliza x plus 5y is equals to zy, find x. Hao mpaka saa hii wanatafuta wajabata, mimi nitaenda nitoe wapi?
Hiyo ni upuzi wewe. You're supposed to be in school. Si mambo ya kuradarada hapa. Hii ndio mnaleta fujo hapa mkisubuana kwa sababu hamna kitu ya kufanya. Listen. Wewe ulikuwa wapi wakati CS alikuwa anapeleka watoto shule secondary? Do you know that secondary school sasa ni free? The government has made it clear that ukiwa unaenda day school unapatiwa kila kitu for free except for food. Chakula ndio iko free, alafu unakuja unaniambia nini? Eh?
Ati wanapeleka watu.
Si ndio CS ulikuwa wapi CS kuja kubeba watu akiwapeleka shule?
Yes, unajua hiyo mama hiyo ya kwetu unaitwa Mumina, mimi najua yeye. Niliona ile shughuli kwa nachukua chukua watu hapa hivi. Nikajificha. Nilijificha, sikuwa nataka nipeleke.
Okay.
Nilijificha.
So you not going to school is intentional, si ndio?
Abana, sikuwa na morali hiyo siku ya kwenda shule, sikuwa nimetosheka na likizo. Nikasema wacha nikaekae kidogo.
So likizo unataka mpaka siku gani? Manake wewe unaleta mchezo na hiyo mchezo ndio mimi sitakubaliana nayo.
Hapana, mimi sikuwa nataka intentional, si wachui hata wawili.
Unanisikia? Intentional nini? You don't even know the difference between intentional and intentional. Alafu unakuja kucheza cheza hapa ati nilifika standard 8 and I was ulikuwa tu uko sawa.
Gocha bana chief, umesema shule ni kitu kidogo tu nalipo.
Yes.
Na ni free nyingine.
Tunaenda na wewe saizi kwa mzazi aniambie ni nini anataka.
Gocha nikwambie basi bana chief, iko msichana mwingine tumesoma na yeye. Imagine alinishinda hata mask, lakini muolewa.
What do you mean?
Muolewa na ni mnasema hata ile kitu hiyo, si mnasemanga early marriage.
Msichana mlimaliza na yeye the same same class na akapata good marks.
Hiyo imefanyika, yeye muolewa na masaa ingine.
Alikuwa na wewe darasa moja.
Hata alinishinda kwa mask. Nilikuwa na mask kubwa, lakini alikataa kunionyesha hata wakati ya mtihani nilimwambia nionyeshe akanikataza.
Alafu sasa she is now married. Anakuonyesha kwani wewe twende kunionyesha kwa huyo Masai. Twende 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 twende. I'm not going to relate. Let us go.
Bana chief mpira.
Bila shana nao twende wewe. Ah, tembea.
Bana chief.
Nitakugoga wewe. Nitakupeleka kwa kapu huko pigwa na AP. Unataka nikugoge na AP?
Bana chief, mimi nitakufuata.
Ah, tembea.
Twende kwa mama kwanza tumchugue.
Twende. Twende.
Msijana yeye.
Ah, tembea. Angalia hata socks umevaa. Ah, wewe na hii ni nini wewe? What is this? Twende, twende faster. Tembea.
Bana chief, hata
Nikikusukuma tena nitakuangushia huko. Sina time ya kupoteza.
unajua Masai ni rafiki yangu atasema nimemuseti.
I don't care whether umemseti ama amekuseti. Kwenda fungua hiyo mlango rudishe huko. You people, you think that hii serikali iko na watu.
Masai. Faratun.
Ni nani unakuja kugonga mlango?
Wewe unapigia nani kelele? Unapigia nani kelele?
Eh, kumbe umeleta rafiki yangu hapa.
Wewe rafiki yako kivipi? Listen. Wewe vile unakaa hata hujui uko na huduma namba wewe, ulihesabiwa na census wewe. Kwanza unajua chairman wa nyumba kumi ni nani? Do you?
Hapo kwa census. Najua sisi nilipeleka ng'ombe huko chunga.
Mbuzi.
Kwa hivyo hukuhesabiwa.
Sijui kama
Na hata hujui chairman wa nyumba kumi hapa.
sijui shama na
Ndio maana unafanya vitu zingine za ajabu. Huyo msichana nimesikia uko na msichana umeweka hapa ndani ya nyumba.
Wacha nikwambie ukweli. Mimi niko na msichana mrembo hata sijakaa naye mwezi mmoja.
Okay.
Alikuja na kitabu inaitwa Test It and Fix It.
Oh, testing so ukaamua uta ngoja kidogo. Hello. No, niko na shughuli. Fanya hivi, ambia Inspector Rono akufungulie mlango. Ninakuja. Wewe, so ukaamua utatest na kufix mtoto wa watu, mtoto ambaye ni mdogo. Do you know that is an offense wewe? Do you know?
Hapana, sio mzuri unajua kuweka fence na sisi tuko na mbuzi. Unaachilia mbuzi na nachunga kila mahali kila.
Wewe vile unaongea hata hujui constitution wewe. You don't know the laws and the bylaws.
Mimi najua Bible, naandika nayo karatasi na kitabu.
Tunapotezeana wakati hapa. Hebu niitie huyu msichana.
Fartun.
Hey, Baratu.
Muite.
Anko yake amekuja.
Fungua, muite.
Bwana Chief.
Babe, kuja, babe. Kuja. Natakana kuona mambo yako.
Wewe, wewe.
Ngoja. Nashikilia bibi ya mwenyewe.
Wewe, shut up. Wewe nyamaza. Nyamaza ama nitakuweka kidole pahali pabaya wewe.
Nimuite sana.
Wapi?
Kwa mapua. Wewe naye kielele, nilikuleta hapa ndio ulete kielele.
Nimemumisi sana tangu shule sijamuona.
Ehe, msichana, unaitwa nani?
Fatun.
Fartun.
Eh.
Na baba yako anaitwa nani?
Anto Mohamed Gojobe Alkan.
Acha tu stick tu na Mohamed Karkano. Kojobe kidogo inanisumbua. Now, wewe uko na miaka ngapi?
Niko na 14.
14 years.
Eh.
14 amejaribu.
Na umeolewa na huyu mtu.
Sasa chief, mimi ningefanya nini? Nilipata 350 imagine KCPE.
350.
Eh.
Na mtoto wako alipata 349 na ako shule saa hizi.
Sasa mimi sijui ningefanya, niliambia baba juu nimepita exam nipeleke high school. Baba akasema a a, huyu akaleta ng'ombe tatu akasema haya, fuata huyu yeye ana pesa.
So hiyo ng'ombe ikaleta ng'ombe ingine.
Unajua 350 unaweza kula.
Wewe, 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 nilikwambia nini? Now, lazima tuende tumalize hii maneno. Nataka tuende tuandamane mpaka kwa camp. Chiefs camp. Sawa sawa?
Kufanya nini chief?
Uko na namba ya baba yako?
Eh.
Nataka tuende tupigie baba yako simu. Ni nini?
Bwana Chief, nilikuwa nasema kwa sababu yeye ameenda sasa, ameolewa na wesa batiwa hiyo max, yeye achukue ile yangu 84, mimi niende na yake 350.
Kijana.
Eh, kwa nini nikupatie max yangu?
Alafu na mimi nili
Wewe shut up. Wewe hapa hata usijaribu kufungua. Kukifungua mdomo hiyo ndio itakushogea wewe. Wewe sitaki wewe nyamaza.
Mfunge huyu.
Haya, shikana na ndugu yako. Si mmesoma pamoja?
Eh.
Twende.
Tunachuana glass moja picha.
alafu ukuje, uende alafu ukuje.
Twende tunaenda kwa Chief Camp.
Niende wapi?
Wewe nyamaza, anakuja akienda wapi?
Nikuje wapi? No, sikuji huko mimi.
Hello. Beta hiyo. Hello. Fanya hivi. Niletee watu watatu, kuna mtu anataka kuniletea fujo hapa.
Chifu hapo hapana. Wali siku ingine ng'ombe ya sabuni ilikula ng'ombe, nilishikwa nikapigwa vibaya nao watu maaskari.
Ah, ametii, ametii, ametii.
Sawa, wacha tu twende.
Twende.
Nisitaniwe.
Twende ama nikubebe hapa juu juu. Twende.
Si nikupatie mbuzi.
I don't have time to waste.
Si wacha nikupee mbuzi tumaliza.
Mbuzi unanipatia mimi nipewe mbuzi na wewe ni mbuzi ama nini?
Hapana kweli.
Tembea huko.